Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msifanye israfu. Wala tufritu fil akli washurbi biziyadati ala alqadri alkafi, msivuke mpaka katika kula na kunywa kwa kuzidisha kiasi kinachotosheleza, msifanye hivyo. Hatakiwi mtu ale sana. Watu wangefuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi viwiliwili vingekuwa katika afya njema kabisa. Aliposema ma malaa ibnu adama wi'aa sharrin min batni, hajawahi kujaza mwanadamu chombo kibaya kabisa kuliko tumbo lake. Unaweza kujaza sufuria ikajaa tele, haina neno, ukajaza pipa likajaa tele, kikombe kikajaa tele, upate dhambi wala sio vibaya. Lakini katika vyombo vibaya kabisa kuvijaza ni tumbo. Ma malaa ibnu adam wi'aa sharrin min batni bihasabi mri'in ukailatu yuqimna sulbahu, inamtosha mtu vijitonge vichache ambavyo vitaweza kuusimamisha mgongo wake, uti wa mgongo ukasimama, inatosha. Ukala kiasi cha kuweza kusimama na kutembea. Na ikiwa hana mahala, hana namna, basi fathuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Tenga tumbo lako katika sehemu tatu, kwamba sehemu hii ni ya chakula, hii ya kinywaji thuluthi moja, na hii ni ya kupumua. Sio wala mpaka wapumua juu juu namna hiyo, mapafu mbavu zimebana, kwa sababu kuko full kila mahali. Maradhi mengi asili yake yanatokana na kula na kunywa. Lau watu wangeangalia afya ya chakula, basi wangekuwa katika siha na afya. Ndio maana wanasema kula chakula chako kama dawa kabla huja kula dawa kama chakula. Yaani kula kwa mpangilio mzuri kama vile unavyokula dawa, kabla huja kula dawa kama chakula. Na haya ndio yanaonekana leo. Kihesabu kwa mwaka umekula magunia kama matano ya dawa, mtihani. Lakini asili kiasi kikubwa sana usisikie maradhi mengi yatokana na kula na kunywa. Wa dhahara siman, umedhihiri unene, watu wamekuwa na vipipa sasa, vibonge wa watu, kile umemuona ana tumbo lake kabeba, ana uzito wa ziada aliyoubeba katika mwili wake usiotakiwa. Ana kilo 20 kazibeba za ziada, atembeza muumiza, lakini bado aongeza nyingine. Kwa hakuna njia nyingine ni kula. Sasa mwa watu sema sisi vibonge na nini, maneno yako sawa. Sasa usisubiri ukaumia, eh? Usisubiri ukaumia zaidi. Kula kwa mpangilio, ndio aya inasema hivyo, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msivuke mpaka, msifanye israfu. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yeye Allah hawapendi wenye kufanya israfu.